Omar hapa Fit Coach Guide. Leo nitakuguide na kupatia suluhisho la why unatakiwa kuitumia hii package ya pressure. Tumezungumza kama pressure inaweza kabisa ikaondoka katika mwili wako. Sasa inakuwaje hiyo pressure? Lakini pia namna gani unaweza ukaiondoa na hii package itakuwa na msaada gani? Sasa lengo la kutumia hii package ni hili.
Asante kwa kuchukua muda wako na kutafuta suluhisho la hiyo changamoto yako. Na kabla ya kwenda kuzungumza, kuna vitu vya msingi lazima nikugusie ili uweze kuona hii package inaweza kuwa msaada gani katika afya yako. Kwenye changamoto ya pressure, kuna pressure ya kudumu ambayo tunasema primary hypertension. Hii ndio pressure ya aina kubwa zaidi duniani na inachukua karibia 90% ya wagonjwa wote. Na mara nyingi pressure hii husababishwa na mambo ya maisha, yani lifestyle ya maisha kiujumla mtu ambao anaishi. Inategemea wengine msongo mkubwa wa mawazo, wengine wameishi wakiwa na uzito mkubwa, wengine ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, wengine kukosa kufanya mazoezi, wengine starehe zimewachukua, masuala ya pombe, masuala ya bangi, masuala ya vilevi, sigara, umeona. Lakini pia wengine vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari nyingi ambazo zimewachukua katika maisha yao. Walikuwa hawazingatii kabisa lifestyle ya kula wao, kinachokuja mbeleni anapapia. Na sometimes kuna baadhi ya family wengine kuna mapishi yao maalum ambayo wanarithi kwa wote, na hii inapelekea wale wazee wakaingia katika changamoto fulani, labda mwili wao ukawa unahifadhi kwa mafuta kwa kiwango kikubwa sana, kupelekea uzito, na hata zile DNA za seli zao zikaenda pia kwa watoto wao. Kwa watoto wao wakawa labda wana ile mobility ndogo ya kuweza mwili kuweza kubani calories, au wanahifadhi mafuta kwa kiwango kikubwa sana katika mishipa yao. Kwa hiyo inapelekea katika kurithi kama hiyo, lakini unaweza ukacontrol kwa lifestyle nzuri tu ya kula na hii changamoto ya pressure ikakaa vizuri. Sasa watu wengi huwa wanasema hii haina tiba, lakini nikuambie na nikupe tumaini. Changamoto ya pressure kama hiyo ina tiba kwa kutumia tu package ya virutubisho, na sio kwa kuitumia tu mara moja ndio utapona. Hapana, tunatumia hiyo package, lakini pia tunaenda kudhibiti lifestyle ya maisha yako. Kwa kuna baadhi ya vyakula itabidi ule, kuna baadhi ya vyakula usivile. Lakini pia kama kuna dawa unatumia utazitumia sasa hivi, lakini baadaye utakuja kuzipunguza, kwa sababu unapoziacha hizo dawa kwa ghafla unaweza kupata shida zaidi. Kwa hiyo dawa utakuwa unatumia lakini kwa kiasi kidogo mno, na mwili wako uweze kurecover vizuri. Na baadaye tutakithirisha tu kutumia virutubisho, lishe nzuri, mazoezi na kupata mabadiliko mazuri ya mtindo wa maisha. Ukifanya hivyo, presha yako inakaa vizuri. Na wako watu ambao walikuwa na hii changamoto ya hii primary hypertension kwa sababu ya lifestyle, kwa sababu ya uzito, kwa sababu ya masigara, kwa sababu ya maisha ambayo mtu aliyopitia, lakini nikawapatia hii package na wakaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nikupe moyo na nikwambie pressure yako inaweza kabisa ikakaa vizuri na ukapata suluhisho la kudumu. Okay, tunaendelea. Pressure aina ya pili tunasema secondary hypertension. Hii hutokea kwa sababu ya ugonjwa mwingine, mfano tatizo la figo, changamoto za homoni, usingizi wa kupumua kwa shida, au baadhi ya dawa tu ulikuwa unazitumia kwa muda mrefu. Aidha ulipata ajali au kuna changamoto ilikutokea, kuna baadhi ya dawa ukatumia, na hizo dawa miongoni mwa athari zake nyingine zikapelekea changamoto ya pressure. Sasa ikiwa chanzo chake kitatibiwa na kuondoshwa kabisa katika mwili wako, pressure inaweza kukaa sawa na kupona kabisa. Kwa kutumia hii package pia unaweza ukapata matokeo mazuri, kwa sababu hivi virutubisho vitadili katika sehemu tofauti tofauti za mwili. Kuna baadhi ya virutubisho havifanyi kazi moja, vinafanya kazi tofauti tofauti katika mwili wako. Kwa hiyo kwenye issue labda ya hormone, kuna issue za figo, kuna baadhi ya products zinasaidia katika huo mfumo. Kwa hiyo kama changamoto yako ya pressure ilikuja kwa sababu ya ugonjwa fulani, ugonjwa bado upo, ndo pressure yako ili ikae vizuri, ule ugonjwa utolewe au ule ugonjwa umalizike. Lakini wakati nazungumza utaniambia kama mimi napitia changamoto fulani, so hii package nitakushauri kama na hii pia itakusaidia. Kuna baadhi ya products zitafanya kazi katika hiyo changamoto yako, na changamoto hii secondary hypertension inapata kuponya kabisa kabisa na ukarudi katika hali yako na ukasahau kabisa kama ulikuwa mgonjwa wa pressure. Kwa nini mara nyingi watu huambiwa haitibiki hiyo pressure? Kwa sababu mara nyingi chanzo cha pressure hakijulikani moja kwa moja kama hii imesababishwa na primary hypertension au secondary hypertension. Ndiyo maana madaktari hulenga kudhibiti shinikizo la damu ili mtu aendelee kuishi na afya njema bila madhara. Ndio maana sometimes unaweza ukaambiwa bwana, hiyo pressure yako hatuwezi kuweka sawa, kwa sababu hawajui chanzo kipi. Na we mwenyewe binafsi kwa bahati mbaya inawezekana hujui sababu ni ipi iliyokupelekea ukapata hiyo changamoto. Sasa ila ukija kwenye masuala ya virutubisho, tutakuhoji, tutazungumza nawe vizuri, tutakupa elimu, then bado utapata kuona okay, nimesababishwa na kitu fulani. Kwa sisi tuna deal na lile shina la lile tatizo. Kwa ndio maana nakupatia hii package, nina uhakika inaenda kukusaidia kwenye afya yako na pressure yako ikakaa vizuri.
Okay, sasa twende kwenye lengo. Lengo la kutumia wewe hii package ya high blood pressure au hypertension ya virutubisho, na kwa muda mrefu mno nimekuwa nikiwapatia watu na inawapa matokeo mazuri, takriban miaka 9 kuelekea mwaka wa 10 sasa. Cha kwanza ambacho kinaenda kukusaidia kudhibiti kiwango cha presha ya damu, kwa sababu lengo kuu ni kuhakikisha damu inapita kwa urahisi kwenye mishipa bila shinikizo kubwa. Mishipa ya damu inapokuwa na shinikizo kubwa la muda mrefu huathiri moyo, huathiri figo, huathiri macho pamoja na ubongo. Na nikwambie, senta ya kila kitu unachokiona katika mwili wako ambacho kinakwenda kipo katika ubongo. Senta ya uoni ipo katika ubongo. Senta ya kuzungumza ipo katika ubongo. Senta ya mwendo ipo katika ubongo. Kwa ukiona mtu amepata ajali akaanguka, alafu akifikia kichwa, bado kaja kusikia ule mtu toka apate ajali, sasa hivi hawezi kuzungumza. Ile sehemu alioangukia, senta ambayo imeenda kuharibika ni hiyo senta ya kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wanapata changamoto ya pressure, halafu kuna baadhi ya sehemu damu haifiki kwa sababu kwenye ubongo kuna mishipa mingine midogo midogo. Sasa damu ikiwa haifiki inaleta shida, au ikipasuka inaleta shida. Sasa unaenda kutumia hii package kudhibiti kiwango cha pressure kwenye damu ili isije ikaathiri moyo, isije ikaathiri figo, isije ikaathiri macho, isije ikaathiri ubongo na viungo vingine vya mwili. Hilo ni dhumuni kubwa na faida moja ambayo utaenda kuipata kwa kutumia hii package. Faida ya pili, kudhibiti hatari ya magonjwa makubwa kama kuzuia kiharusi, tunasema hizo stroke, kupooza, lakini pia kuzuia mshtuko wa moyo, heart attack, lakini pia kuzuia kushindwa kwa figo. Figo itakuwa inapata kazi kubwa sana kwa mtu ambaye ana pressure, so itaenda kusaidia kuzuia isije kapata maambukizi au changamoto zozote, lakini pia kulinda macho na mishipa ya damu. Tukisema tunaenda kulinda macho, kwa sababu kwenye mishipa huko ya macho kuna mishipa midogo midogo kweli kweli, na pressure ikiwa kubwa itapelekea changamoto katika macho. Ndiyo maana watu ambao wanakuwa na pressure mara nyingi wanakuwa wanaanza kupokea ukungu katika macho, anakuambia macho hayaoni vizuri, anaona giza. Kwa sababu gani? Kuna ile mishipa midogo midogo inaenda kuathirika. Sasa unapotumia hii package itaenda kusaidia kulinda afya yako ya jicho ili uone uweze kuenda vizuri bila kupungua uwezo wake. Ndio maana nakupatia hii package ili kasaidie kabisa kama kuprotect mwili wako usije ukapata hizo changamoto. Okay, faida ya tatu ambayo utaenda kuipata kwa kutumia hii package, kupunguza dalili zinazomsumbua mgonjwa. Dalili kama zipi? Kizunguzungu, lakini pia maumivu ya kichwa, lakini pia mapigo ya moyo kwenda haraka, sometimes pia kuhisi ganzi, lakini pia kushindwa kupumua vizuri au kuanguka. Hizi ni dalili ambazo mtu akishakuwa na pressure, akiona mabadiliko kidogo tu mwili wake utaanza kupokea hizi taarifa. Sasa nakupatia hii package ili kakusaidie kuhakikisha hizi dalili haziwezi kutokea, uishi vizuri kama mtu ambaye hana pressure. Na ndio maana virutubisho vina msaada mkubwa sana kwenye kuiprotect afya yako, ina recover kwa haraka na inarudi vizuri. Faida ya nne, kukuwekea maisha ya muda mrefu yenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu pressure ni ugonjwa wa maisha yote usipodhibitiwa kiusahihi. Hasa lengo la kutumia hivi virutubisho sio unatumia tu hapo hapo umeenda kupona. Hapana, vitaenda kukusaidia kudhibiti ili mtu aishi muda mrefu bila madhara.
na baadaye kurecover na kuondokana na hiyo changamoto yake. Kwa hiyo sio kama dawa, kama hii ndio dawa maalum ya kutibu pressure, ukitumia tu pressure hapo hapo yote, hapana. Kwa sababu hizi sio dawa, ni virutubisho. Kwa hiyo utavitumia, vitaenda kukujenga taratibu taratibu, kuondosha ile source, mzizi wa changamoto, na baadaye kuweza kurecover kwa vizuri. Ndio maana unaenda kuitumia hii package kwa muda miezi yako 3 mpaka 6, na itaenda kukusaidia, vitu vingi vitaanza kubadilika katika mwili wako. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo nyingine itakusaidia uishi muda mrefu bila changamoto, kwa maana kwamba utaishi kama binadamu wa kawaida. Shughuli zako zote ambazo ulikuwa unafanya mwanzo utaweza kuzifanya bila stress yoyote, na utaishi kama mtu ambaye hana pressure. Kwa sababu gani? Hii virutubisho itakupa msaada wa kudumu, vinaenda kuingia katika mwili wako, tofauti na dawa inafanya kazi pale pale, lakini virutubisho vinakuwa vinafanya kazi kwa muda wote, kwa sababu kumbuka tuna ini, na ini ndio ghala kuhifadhi virutubisho. Kwa hiyo mwili unapohitaji unapatiwa, ili kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa mwili wako na kuishi maisha mazuri. Hii ni faida ambayo unaipata kwa kutumia hivi virutubisho. Okay, kwa nini watu tunawapatia hii package ya virutubisho na tunakushauri wewe utumie? Kwa sababu unaweza ukawa na changamoto ya pressure ukapewa dawa, na dawa hupewa mara pressure inapokuwa iko juu sana au inaendelea kuwa kwa muda mrefu katika maisha yako, ili kushusha na kulinda mifumo ya mwili. Na sometimes kuna dawa nyingine ambayo unapewa zinaenda kuzidisha kutanua ile mishipa ili damu iende vizuri, pressure yako ikae sawa kwa muda ule, lakini haendi kudili na ile tatizo tayari. Kwa sometimes unapewa dawa sababu pressure yako iko juu sana, ndio maana daktari anakushauri uendelee kutumia dawa ili ishuke, lakini pia iweze kudhibiti tayari ili viungo vyako vingine visije vikapata athari. Kwa ndio maana mtu akiacha dawa za pressure anaweza kupata stroke, anaweza kaja kupata kansa, ikaleta shida zaidi. Sasa kama unapewa dawa, usione kama unapewa dawa hizo ndo kama ndo tiba ya moja kwa moja inatibu pressure. Hapana, unapewa ili kusaidia mwili wako kwa wakati huo. Lakini virutubisho tukijumlisha na lishe bora hutumika kusaidia mwili kupunguza mzigo wa dawa. Kwa mzigo wa dawa, kwa maana kwamba athari za zile dawa, sumu inayotokana na ile dawa. Kwa unapewa virutubisho kwanza kwenda kusaidia kuondosha huo mzigo wa hizo dawa, lakini pia kuimarisha mishipa ya damu, mishipa yako isiweze kupata changamoto, kwa sababu unapopewa dawa mishipa itanuke. Kwa hiyo then baadaye inaporudi katika hali yake, kwa kuna zoezi la kutanuka na kurudi, kutanuka na kurudi, kwa muscles zitaanza kuathirika. Kwa hiyo virutubisho vitaenda kuimarisha hiyo mishipa iweze kuwa katika ubora wake, lakini pia kuzuia msongo, kwa maana kwamba msongo wa mawazo, msongamano wa utendaji wa mwili, damu iweze kufika, mishipa isije kupata changamoto zozote, lakini pia na kudhibiti presha mwilini na kuimarisha afya ya moyo na viungo vingine. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kama ukipewa virutubisho vitaenda kuwa msaada mkubwa, kwa sababu hata athari ya dawa ambayo unazitumia itaenda kuondolewa ili kuimarisha afya yako iweze kuwa vizuri. Sasa kwa ufupi, mtu mwenye presha akitumia hii package ya virutubisho, lengo lake si kutibu mara moja hapo kwa hapo, bali kudhibiti presha ili isilete madhara makubwa katika mwili mwake kama kiharusi, mshtuko wa moyo, kushindwa kufanya kazi kwa figo, lakini pia baadaye kuweza kudili na lile tatizo na kuliondoa tatizo moja kwa moja. Ni sawa sawa kama ni mbolea, unapopewa leo mbolea utie mti wako hautaweza kumea hapo hapo, lakini hebu uache baada ya wiki, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, ile mbolea itaanza kufanya kazi na ule mti utaconnect vizuri na baadaye mti utamea. Sasa na virutubisho unavyopewa vitenda kusaidia kupunguza makali ya magonjwa, makali ya maumivu, kuondosha dalili zote, lakini pia na wewe kurecover kurudi katika hali yako. Kwa hiyo kama unatafuta suluhisho la kudumu la changamoto ya pressure, na kushauri tumia hii package. Nina watu wengi mno ambao wamepitia katika hiyo changamoto, na toka niwapatie hii package mpaka leo namshukuru Mungu, pressure zao zimekaa level na wanaishi vizuri, na nimewekea ratiba kila miezi 6, wengine kila mwaka mmoja, wengine kila baada ya miaka 3, wanatumia paki za virutubisho kwa ajili ya kuboresha tu ile mishipa yao na mifumo yao, kwa sababu walishaingia katika hizo changamoto, lakini hawatumii kama ndio dawa tena za kuweza kuwasaidia. Na wengine wameacha kabisa kutumia dawa za hospitali, wanadili na virutubisho na afya zao ziko vizuri. Kama unatafuta suluhisho la kudumu La changamoto yako, na kushauri tumia hii package. Kupata hii package unaweza ukanicheck kwa namba zangu za simu hapo chini, nikakupatia package yako na namna gani ya kuweza kuitumia, na nikakuongoza protein control ya kukusaidia kwenye lifestyle yako ya maisha ya kula ili uweze kupata matokeo ya muda mrefu. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.